Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kushukuru Mungu kwa baraka ambazo anatujalia. Tunaendelea kushukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anatenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kwa Injili ya Yohane sura ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Naye akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine hunitangulia." Yesu akamwambia, "Inuka, chukua mkeka wako utembee." Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, "Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako." Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu tena. Mada yetu ya leo ni Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Kwa wakati huu wa sasa tunapoongea, watu wanategemea kwamba unamjua nani. Ni nani unayemjua ndio uweze kupata kazi, ndio uweze kupata promotion, ndio uweze kutambulika, ndio uweze kupata baraka fulani ambazo unahitaji. Saa hizi unasikia unamjua nani? Unamjua nani? Watu wanajuana kifamilia, kidamu, watu wanajuana kiukoo, watu wanajuana kiukabila, kimkoa. Huyu anatoka kwa mkoa wetu, huyu anatoka kwa nchi yetu, hata dhehebu letu, mambo kama hayo. Alafu inakufanya unapata favor fulani, fanya unapata baraka fulani kwa sababu kuna jinsi unavyomjua huyo mtu, unapojua mtu fulani. Hao ndio watu watasukuma barua zako za application. Hao ndio watu watakukazania hata ukifanya interview uweze kuchukuliwa. Hao ndio watu kwa njia moja nyingine wanakutetea tu kwa sababu uko na mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu uko na nani?
Na mtu. Unamjua nani? Haya mambo imeingia mpaka hata kwa maisha yetu ya kawaida. Unasikia mtu anakuambia nimeandika barua ya kuomba kazi, lakini father, mimi sijui mtu hapo, sijui itakuwa. Yaani anajaribu kuambia sijui, sina mtu wa kunisukumia mambo yangu, sina mtu wa kunisaidia mambo yangu yaende haraka haraka, yaende mbele. Mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Na haya mambo yamefanya watu wamekosa vitu vingi, watu ambao hata walistahili kupata vitu fulani hawajapata kwa sababu hawana mtu. Na tunaposema sina mtu, si tu hana mtu, hana mtu ambaye atasukuma mambo yake yaweze kusonga mbele. Ndio maana huyu mtu anakuambia mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Ndio maana mambo yangu haiendi. Sina mtu wa kunisukumia mambo yangu iweze kuenda mbele, iweze kusonga. Iweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nataka tuelewe kitu kimoja na nataka tuchague kitu ambacho ni kizuri. Kuna human connection na pia kuna divine connection. Tujaribu tutafute divine connection. Divine connection. Unapounganika na Mwenyezi Mungu, unapounganika na Mwenyezi Mungu, unaposema Mungu, mimi sina mtu mwingine wa kunitetea ni wewe, utashangaa jinsi Mungu atakavyokutetea. Utashangaa jinsi Mungu atakavyokupigania katika maisha. Jamani, tujaribu tuwe na divine connection. Unganika na Mwenyezi Mungu. Acha kutegemea kwamba ndugu yangu, dada yangu, sijui rafiki yangu, sijui mkubwa tunajuana atanitetea. Kuwa na divine connection. Kuwa na divine connection. Unapounganika hivyo na Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo atakufanyia. Hata kama hujui mtu hapa mahali, mwenyewe atakutetea. Mwenyewe atakutetea ili uweze kupata kile cha kukusaidia Ama kile ambacho ulikuwa unatafuta, ama kile ambacho hata kama huna mtu hapo, uweze kukipata. Uweze kukipata. Tumsifu Yesu Kristo. Uweze kufanya nini? Kukipata. Naposema divine connection, tusisahau pia human connection. Kaa na watu vizuri. Kaa na watu vizuri, watakusaidia. Kaa na watu vizuri, watabadilisha maisha yako. Kaa na watu vizuri, kwa njia moja nyingine utashangaa watakusaidia. Utashangaa watakusaidia kupitia kwao, kupitia kwa mikono zao, kwa maneno zao ama nini. Watafungua milango za baraka mikononi mwako. Watafungua milango za nini? Za baraka mikononi mwako. Mikononi mwako. Kwa hivyo mwana Padre Pio, kaa na watu vizuri. Kukaa na watu vizuri ni kusameheana, kusaidiana, kushirikiana, kuparticipate. Kitu ikitokea katika jamii, kuwa hapo. Kama kuna msiba ambao umetokea katika jamii, kuwa hapo ushiriki. Kuwa hapo uweze kusaidiana. Kuwa pia na mahusiano mazuri na watu. Kumbuka, mtu ni watu. Utapata furaha na amani kulingana na vile unakaa na watu vizuri katika jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mwana Padre Pio, kaa vizuri na wenzako, kaa vizuri na watu katika jamii. Unapokaa vizuri na watu katika jamii, ndio hao watu Mungu anatumia kuweza kubariki maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu leo tunaambiwa baada ya hayo kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi na Yesu akaenda Yerusalemu. Baada ya hayo, baada ya mambo gani? Baada ya Yesu kumponya mtoto wa ofisa. Yaani Yesu anaendelea kutenda miujiza. Yesu anaendelea kuleta uponyaji wa mwili na roho kwa wale ambao wanamtumainia.
Yesu anaendelea kubadilisha maisha ya watu ambao wameweka imani yao kwake. Wana Padre Pio, Kristo anaendeleza kazi yake ya uponyaji. Kristo anaendeleza kazi yake ya kufungua watu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu, tumtumainie Kristo. Na siku ya leo Kristo alienda mpaka kwa mlango uitwao mlango wa kondoo. Kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa na baraza tano zenye matao. Na hapo mlikuwa barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza. Kulikuwa na wagonjwa wengi hapo kwenye bwawa la maji. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo Kristo ako na haja na tunafuatilia maisha ya huyu mtu mmoja. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Hata kama kuna wagonjwa wengi, kuna huyu mgonjwa unique, huyu ambaye Kristo anataka kufuatilia maisha yake. Yeye alikuwa amekuwa hapo, amekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba hata katikati ya watu ambao ni wagonjwa, katikati ya watu ambao wako na shida mbalimbali, Kristo afuatilie kesi yako. Kristo akaifuatilia kesi yako. Akafuatilia kesi yako na uanze kuona mabadiliko katika maisha. Kuna wagonjwa wengi hapa, lakini kuna huyu ambaye amekaa miaka 38. Jamani, unaposikia miaka 38 inamaanisha nini? Maisha imesimama, stagnation. Kwa njia ya kipekee na kataa na kuharibu roho ya stagnation, roho ya ni spirit ambayo inafanya maisha inasimama tu mahali pamoja. Haupigi hatua katika maisha, uko tu. Haupigi maisha, haupigi hatua katika, uko tu mahali pamoja. Tunavunja na kukataa hiyo roho ya kuweka watu kusimama tu kwa maisha moja. Yesu naye Yesu alipomuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, "Je, wataka kupona?" Ndio swali anakuuliza, ndio swali Mungu, ndio swali Kristo anakuuliza wewe. Je, unataka kupona? Je, unataka maisha yako yabadilike?
Unataka kupona, unataka maisha yako yabadilike. Yaani mimi nashukuru Mungu kwamba huyu mtu ambaye amekaa hapa miaka 38, Mungu Kristo amefurahia, amefuatilia tu kesi yake. Kuna ugonjwa mwingine lakini amefuatilia tu kesi yake. Naomba kesi yako ifuatiliwe. Mpaka anauliza, je, wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Yaani anajaribu kusema hata kama nataka kupona, sina mtu, na kwa bidii yangu mwenyewe siwezi kafika kwenye hiyo maji. Kristo amemuuliza, je, wataka kupona? Unajua nitakana ajibu ye, ndiyo nataka, lakini ameona hata kama ninataka kupona, jinsi nilivyo, sina mtu wa kunisukuma. Hata nikitaka kupona sitafanya nini? Sitapona. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali unataka ufike, lakini unapoangalia vigezo ambazo ziko, unapoangalia mambo ambayo inahitajika ndio uweze kufika pale, unapojiangalia mwenyewe unaona kweli hauwezi ukafika. Hata kama nataka siwezi, sina uwezo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, angalia katika maisha yetu, kuna mahali unatamani kufika, kuna hatua fulani unatamani kupiga, lakini kwa uwezo wako hauwezi. Kwa uwezo wako mwenyewe hauwezi, unahitaji msaada. Unahitaji kusaidiwa. Unahitaji divine connection. Unahitaji divine connection ili uweze kupiga hiyo hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunakuwa kwa hali ya huyu mtu, hatuna mtu mahali pa kazini, kwenye huduma, kwenye sijui wapi, hauna mtu wa kusaidia usonge mbele. Hauna mtu wa kusaidia usonge mbele.
Hauna mtu wa kukusaidia upige hatua, uweze kupiga hatua katika maisha. Watu wanasaidia tu watu wa kwao peke yao. Watu wanasaidia watu ukoo wao, watu nchi zao, lakini wewe unabaki sina mtu. Amesema, akaongeza, na ujue ilifaa mtu uingizwe kwenye maji wakati ametubuliwa. Huo ndio wakati wa healing, wakati nitakana watu wapokee baraka. Inamaanisha hata ukienda kwa hiyo maji saa zingine baadaye watu ilitibuliwa asubuhi, uingie jioni ama uingie kesho, hautapona. Na anasema kila nikijaribu kuingia mtu mwingine hunitangulia. Watu wanaweka watu wao. Kila nikijaribu. Mimi na wewe, ni mara ngapi tumejaribu, lakini kwa sababu hatuna mtu tunabaki nyuma. Ni mara ngapi tumejaribu, lakini kwa sababu hauna mtu, sina mtu, tunaachwa nyuma. Tunaachwa wapi? Nyuma. Tunaomba Mungu atutetee. Kweli hatuna mtu, lakini tuko na Mwenyezi Mungu. Mungu tutetee. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Ratiba imebadilika. Ratiba imefanya nini? Imebadilika. Ratiba ilikuwa uingie kwenye maji inatibuliwa, unaingizwa kwenye maji wa kwanza, unapona. Saa hizi ni Kristo anasema inuka, chukua mkeka wako, fanya nini? Utembee. Natoa unabii, natamka maneno ya tembea, biashara yako itembee, ndoa yako itembee, isonge mbele, mambo yako isonge mbele, chukua mkeka wako, inuka, tembea, songa mbele. Hautaenda kujiangusha kwenye maji kwa sababu Kristo mwenyewe ndiye amesema chukua mkeka wako, tembea. Kristo anapoingia katika maisha anabadilisha ratiba. Anabadilisha kila kitu. Ratiba ya uponyaji inabadilika. Na neno lake ni la kubadilisha maisha. Tunaomba Kristo utamke neno la uponyaji juu ya maisha yetu. Maisha yetu yasonge mbele, tutembee, tusikwame. Tusishinde mahali pamoja. Tusishinde mahali pamoja. Kwa hivyo tuombe Mungu.
Hata kama hatuna mtu, Kristo naomba tunatazamia kwako. Tamuka jambo katika maisha yetu, maisha yetu ibadilike pap na tuweze kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa wana Padre Pio na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Mungu, katika maisha yetu ya saa hizi, kama huna mtu ni ngumu kupata chochote, na tumejipata kwenye hali kama hiyo. Hatuna mtu kwenye uongozi wa kampuni ambaye atatutetea, ambaye atasema kwamba inafaa tupokee hiki, tupokee hii promotion, tupokee huu mshahara uongezwe. Hatuna. Kwa njia ya kipekee Kristo, tuko na wewe. Naomba ukatamke ushindi, ukatamke miujiza, ukatamke mambo makubwa ya Mungu juu ya maisha ya kila mwana Padre Pio. Hata kama hatuna mtu, tuko na wewe. Usituache, tutetee na utupiganie katika maisha. Miaka 38 ya ugonjwa namaanisha hata hakuna maendeleo, hakuna chochote ambacho tumefanya katika maisha yetu. Mungu ingilia kati, ututetee na utufungulie njia. Kutana hata na mahitaji ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza, watu ambao mambo yao imekwama. Ingilia kati na ufungulie njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee kweli, hatuna mtu, tunamtegemea tu Mungu ndiye wa kutuokoa na kutuongoza. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.